Ambavyo Mungu anaweza akayatumia ndani ya kanisa lake. Na ndiyo maana leo tunatumia kompyuta, ndiyo maana leo tuna mifumo mbalimbali ya kisayansi, na ndiyo maana leo tunatumia simu, unaongea na mtu yuko Dar es Salaam, na ndiyo maana leo tuna viwanda, na ndiyo maana leo tuna mashine mbalimbali, na ndiyo maana leo tunatumia vyombo vya kitaalamu. Hem, semeni kitaalamu. Na ndiyo maana leo tunatumia vyombo vya kitaalamu kuweza kukamilisha matakwa ya Mungu hapa duniani. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndiyo maana leo, jamani, hem semeni leo. Hem semeni leo. Na ndiyo maana leo tunatumia kuzungumza na watu kwenda huko duniani kwa kutumia televisheni. Bwana asifiwe. Bwana wabariki sana vyombo vya habari, kwa sababu kupitia vyombo vya habari, kupitia teknolojia hiyo, ni kwamba dunia inafikiwa kwa haraka sana katika eneo la kiutume. Mungu na teknolojia. Lakini kuna wakati mwingine tunaweza tukawa tunadhani ya kwamba teknolojia hii imetokana na wanasayansi wa kidunia.